Mama wetu wa kaunti, wabunge ambao wako hapa, Mchungaji Evans Kiju pamoja na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Mwalale mana, mwasinda mana. Naibu wa Rais, majina yangu naitwa Dorcas Mlugu. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ni MCA wa Ronye Ward, mama aliyechaguliwa wa kipekee katika kaunti ya Taita Taveta kupitia kwa chama ninachokipenda, chama cha UDA. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa nasikia raha sana. La kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi huyu dada alikuwa naimba hapa, alikuwa classmate wangu. Tuliimba sana tukiwa high school. Yeye akaenda kwa uchungaji. Mimi niko hapa kwa hii sekta ingine kutetea Wataita. Na kawaida, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tukisimama hapa kama viongozi tumezoea sana kuomba miradi. Lakini mimi nasimama hapa kwa moyo mzito. Leo sitaomba mradi. Lakini niko na ripoti nataka kukupatia. Na hii ripoti najua nitakanyaga wengi kwenye vidole vya miguu. Ila mahali nipo naona ni vyema tuseme ukweli, tusaidie kaunti ya Taita Taveta iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Naibu wa Rais, this county is not doing well. Na si kwamba haiendi vizuri kwa sababu hakuna pesa. Ninaelewa kwamba kuna changamoto za kiserikali kuleta pesa in delayed disbursements, but I can say as an MCA that we have received fully disbursement from the national government. The problem is, how do we manage our funds to give service to the people of Taita Taveta? Ukweli wa mambo, Mheshimiwa wananchi, ninaomba tutulie kidogo because I want to drive this message home. Huu ufisadi fungua chini hakuna hata gloves. Mtu anaweza kufika hospitalini akakufa kwa line kwa sababu hili. Yule atakayerudi hapa kuanza kuniattack na kunishambulia kwa maneno, huyo ni cartel number 1. Anguka naye. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi mama yangu anatoka Central Kenya, baba yangu anatoka hapa. Sijalelewa Kiambu, nimelelewa hapa Taita. I don't have any other county or any other home. This is my home. And I feel so bad when things are going south. Na wengine wetu tukizungumza ukweli, Mheshimiwa Rais, katika bunge tumeondolewa kwa kamati, katika kuzungumza huku tumekuwa maadui. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ninaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu ya wananchi wa Taita Taveta, swala la ufisadi muliangazie kwa ukweli kabisa, muliangazie kwa nguvu. Na kama vitengo vya serikali havina ofisi katika hii kaunti, nitazungumza na baba yangu atoe land tujenge ofisi. Hii cartel yote fagia. Fagia yote, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa hayo mengi na machache, nataka nikupongeze. Congratulations on being the third Deputy President of the Republic of Kenya. The Bible says in Isaiah 40, usiogope, nitasimama na wewe, nitatembea na wewe. Ndicho kifungu mimi ninasimama nacho. Na hivi najua ananiangalia vibaya sana, lakini huyu Yesu yuko pamoja nami. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante sana, tumuongezee makofi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza napenda kuanza kwa kukupongeza. Umetuheshimisha sana sisi wananchi wa Chawia kwa kuchagua siku ya leo Kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada ya shukurani. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuna imani kubwa kwamba mikononi mwako tuko salama pamoja na rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Naibu wa Rais, katika miaka za nyuma zilizopita tulijihisi kwamba sisi si wa Kenya kwa sababu ya yale yaliyokuwa yakiendelea pale nyuma ya sisi kama viongozi kuelezwa mambo mengine ambayo hayastahili, mambo ya shares. Tunaamini wewe ni suluhisho ambao umekuja kati kusaidia rais.